Chetu kinaanzia hapa jalalani, washikaji maisha yamewapiga. Ghafla anakuja mtoto mkali wa kishua huyu anaitwa Ria, anasalimia kisha anasema nataka mmoja wenu aondoke na mimi. We, inakuwa noma pale. Sangapi wasianze kugombana hapa? Twende na mimi. Huyu naye anasema ondoka na mimi bana, nitakufanyia kazi yote utakayotaka. Mrembo Ria kaona noma ile, akamuuliza jamaa mwingine pale chini, mbona yupo kimya? Hutaki kuondoka na mimi? Jamaa akaweka ngumu tu akasema nashukuru. Ria anauliza hutaki hela? Unaonekana hujala hata leo na unakataa hela, mbona maajabu haya? Mshikaji huyu Vincent anasema sichezi hiyo michezo ya kitoto mimi, hebu niache. Ria amekazia kwake, najua unachosema, basi niambie nikupe hela gani tuondoke? Vincent anasema siwezi kuondoka kuacha wenzangu hapa, basi tuchukue wote. Ria anasema we sema kiasi chako nikupe, hawa nao nitawapa hela yao. Jamaa akasema kama na hela 500 hivi. Demu akasema huu hapa mzigo. Du, Vincent kapagawa pale, hakutarajia kama demu ana hela kiasi kile. Sasa Vincent akasema jambo, hizo hela wape washikaji wangu waishi, mimi nitaondoka na wewe bila hela, hakuna shida. Ria akafanya hivyo. Huku mjengoni ambapo Ria anaenda ni kwa rafiki yake huyu Gabriela. Ria anakuja na mwamba hapa Vincent. Gabi anauliza nani tena huyu unamuingiza humu? Ria anasema yupo na mimi, anaitwa Vincent, usijali. Pale ilibidi wabishane kidogo, maana sio kawaida rafiki yake huyu amekuja na mtu ambaye amemuokota tu mtaani. Sasa story ipo hivi kwamba huyu Ria ni wa kishua sana na amekimbia kwao kwa sababu anamlazimisha olewe na mtoto mmoja wa kishua mwenzake ambaye yeye hampendi. So amekuja huku kujificha kwa rafiki yake wa kike huyu ambaye anaitwa Gabriela ama Gabi, na nyumbani hawajui kama yupo huku. Basi akampeleka mwamba chumbani huku, akasema wewe fanya usafi hapo na hapo ndipo utakapolala. Ndio hawa sasa wanazungumza marafiki. Gabriela anauliza kwa hiyo huku umemleta kwa sababu gani? Ria anasema nataka nimtengeneze huyu ili nikaigize naye kama ndo boyfriend wangu, ili wazazi wangu waniache na niachane na yule mpenzi ambaye wanataka niwe naye. Gabriela anauliza kweli upo serious unamwacha mtu mwenye maisha makubwa na unataka kumchukua mtu wa mtaani tu? Basi Ria anampa kisa kwamba yule mtu mimi siendani naye. Kwanza hapa anampa story, jamaa anamdharau sana, akirudi kazini hataki aongee naye, sasa anakuaje na mtu kama huyo? Basi pale Gabriela bado alikuwa na kipingamizi, anasema huyu jamaa mimi simtaki. Aisee, inakuwa noma sana. Ria alipambana sana kuelezea, lakini kwa sasa hebu tumpe imani huyu kwanza, mimi nitamtengeneza ataonekana mtu mzuri. Gabi akasema wewe hujajipanga kwa lolote, huu mpango wako sidhani kama utafanikiwa. Jamaa ndio huyu sasa, Vincent hapa anatoka. Gabi anasema mbona umenitolea macho hivyo? Yani alikuwa hamkubali tu jamaa. Pale Ria anakuja na juisi anampambania rafiki yake hapa ili akubaliane na ombi la kumuunga mkono kwenye mpango wake. Gabi sasa anasema yani huu mpango na huyu mtu wako hamtoboi. Du, jamaa anaona mbona kama noma sasa. Ria akaenda kuleta msosi kwa ajili ya Vincent hapo. Basi anavukula pale Gabi anashangaa tu, huyu mtu ana njaa aina gani? Asubuhi Gabi alikuta mwamba kalala kwenye kochi hapo. Basi akaanza kelele tu, unaniharibia tu hapa sebleni mimi. Yaani haya mambo mbona yanakuwa fujo tu. Pale Ria naye kaja kumtetea mwamba kwamba nitasafisha mimi, we mwache. Pale kamtetea Gabi akaelewa japo kishingo upande. Huku chumbani tena akamkuta mchizi anarekebisha TV. Sangapi asianze kupiga kelele kwamba anataka kuiba vifaa. Maskini mshikaji hawezi kujitetea pale. Mpaka Ria kaja hapa. Anasema jamani, kwa nini aibe wakati anarekebisha? Basi Gabi hampendi tu jamaa kuwepo pale. Kwa hiyo hakuna zuri ambalo atakaloliona kutoka kwa mshikaji hapa ndani. Wapo sebleni hapa wanazungumza, mara mlango umefunguliwa, mtu kaingia tu bila hodi. Huyu si mwingine bali ni mwenye nyumba hapa. Wote wanashangaa na Gabi anauliza, unakujaje tu ndani bila taarifa hata kama ndo mwenye nyumba? Jamaa anasema sitaki kusikia chochote, nataka kodi yangu. Gabi anasema kodi gani wakati tumelipa tu jana? Basi jamaa akasema imeongezeka sio kama mwanzo. Ule ukawa ugomvi. Vincent akaingilia akasema unajua wewe tukikupeleka kwenye vyombo vya sheria utatulipa fidia eh? Ni kifungu gani ambacho kinaonyesha kwamba mwenye nyumba aingie muda wote kwenye nyumba ya mpangaji bila taarifa? Na unajua kuwa mabadiliko yote ya kodi lazima mpangaji ashirikishwe kwanza. Basi wote pale wanashangaa Vincent anavyopangua sheria pale. Mwenye nyumba pale inabidi tuwe mpole. Akasema basi bana aishe, mimi nitaondoka. Gabi akasema na hiyo hela ambayo amekulipa ya ongezeko ya jana, hiyo anatakiwa kurudisha. Mwenye nyumba akasema basi aishe bana, kwa nini tupelekane kwenye sheria? Baada ya pale sasa Gabi anamkubali mshikaji, anasema huyu jamaa noma sasa. Na walipokaa na huyu Ria wote wanafurahi jinsi Vincent alivyowapambania pale. Kesho yake hapa Vincent alisema mimi natakiwa kuondoka, na akasema ulinichukua hapa nije nikae siku, na sasa zimepita siku zaidi ya 3, so naomba tu niondoke. Ria anasema uondoke vipi wakati mimi nataka ubaki hapa? Vincent haelewi, anasema natakiwa kupambana na mambo yangu mengine huko. Wakati wanabishana pale, Gabi kaja akasema Vincent, naomba ukanirekebishie TV yangu kule chumbani. Angalau hapo akamtuliza jamaa, akakubali kwenda kwanza kuweka sawa hiyo TV. Alipotoka pale marafiki wakajadiliana pale kwamba huyu anataka aondoke, lakini Ria yeye anasema mimi mpango wangu si utafeli sasa wa kumpeleka kwa wazazi wangu, na mimi sina mtu mwingine ambaye nitampeleka kama mbadala. Na kwa nini hukuniambia kama mpango wangu huwa upo sawa? Gabi anasema mimi nilimkataa huyu toka mwanzo, lakini wewe ukawa mbishi, ila bado tunaweza kufanya kitu. Nitakusaidia kumtengeneza huyu, ataonekana vizuri ili uende naye kabla mambo hayajawa mengi. Basi huku chumbani Ria alimletea Mwamba koti hapa akasema jiandae utavaa hili, tunataka twende nyumbani. Shoga yake na Ria Gabi naye huyo hapa akaona isiwe shida, ili jambo ngoja yeye alisimamie kwa ukubwa kumweka sawa shemeji yake mpya huyo, ili wasiende kutia aibu huko nyumbani. Ndo hapo sasa mambo yanaanza kuwa sawa. Naam, hatimaye sasa huku Ria ameshajiandaa naye. Gabi anasema umependeza sana na kila kitu kitakuwa sawa kuhakikishia. Ngoja sasa nikuletee huyo mtu wako ambaye utaenda naye. Ria ndio huyo sebleni anamsubiri Vincent aje. We anaona mambo kama ndoto pale. Vincent amewaka kweli hapa. Ria pale anaona kama mastaa wale wa kwenye movie, lakini leo mwamba yupo mbele yake. Gabi aliwapigia makofi tu akasema sasa hapo mmemaliza kazi. Ria akasema tuondoke. Vincent huyo akatangulia, na hapa Ria akafurahi tu na mwenzake huyu Gabi. Hawa huku sasa wazazi wa Ria wanalalamika, kwa nini Ria hataki kuja nyumbani? Mama anajaribu kuliweka sawa hapa, anamtetea mtoto wake Ria, anasema na sisi tunachangia hili, yani muda wote mtoto akiwa hapa tunamzungumzia tu ndoa ndoa, hata kama ndiyo tunataka tumuozeshe kwa tajiri. Sasa isiwe hivyo. Baba anasema huyu mtoto lazima tumlazimishe kule, maisha hayaeleweki haya. Sasa asije akapata mtu ambaye hajiwezi, mwisho wa siku tukashangaa tu kwa ameshapoteza bahati hii. Wakati wanaongea hivyo, mara Ria mwenyewe ndo huyo hapa anaingia. Mama amemkimbilia, ah, mwanangu jamani. Ria akasalimia pale. Babake hataki hata salamu, anauliza ulikuwa wapi we binti? Yaani simu yako haupatikani, umeondoka bila hapa bila kuaga. Ria anasema nilikuwa kwa mchumba wangu. Baba anasema hapana, Dennis tunaongea naye kila muda, naye anakutafuta. Huyo mchumba wako ni nani ambaye unasema? Ria anasema ni mwingine baba, mimi simtaki huyo Dennis. Baba anashangaa mchumba gani huyo? Basi mwamba akaitwa pale aingie. Vincent huyo sasa anaingia. Ria amemtambulisha pale, baba na mama hawaamini, kijana kanyooka huyo. Baba sasa kama ana wasiwasi hivi anamuuliza, sura yako mbona kama naifahamu hivi? Vincent akakataa akasema hatujawahi kuonana na mzee. Baba bado haamini kama hamjui huyo. Mama akaingilia pale akasema watu waingie kwanza kwenye meza ya chakula pale wapate chochote, mengine wataongea baada hapo. Huku sasa mama anapigiwa simu na mama wa Dennis sasa, ambaye ni mpenzi wake wa mwanzo wa binti yake. Anasema binti yako anamfanyia nini mwanangu? Yaani hii ni wiki sasa mwanangu haeleweki wala mwanao hapatikani kwenye simu. Niambie ni nini kinaendelea? Mama Ria anajikanyaga tu hapo. Ah, kila kitu kitakuwa sawa, niamini mimi. Yaani mimi nimewasaidia maisha yenu, leo binti yenu anamtesa mwanangu. Hii haiwezekani. Niambie huyo binti yako yupo wapi muda huu? Mama anasema yupo nyumbani. Basi mama Dennis akasema tutafika hapo muda sio mrefu na mwanangu. Ule unakuwa msara sasa. Mezani pale wanakula, mwamba akaanza kupigwa tu maswali. Ulikutana vipi na binti yetu? Ria akadakia. Baba akasema kaa kimya, jielezee mwenyewe. Vincent ilibidi atunge kisa cha haraka pale cha uongo ili mambo tu yaende sawa. Noma pale. Kazi yako ni nini? Du, kisa
Fika muda akaulizwa jina la baba yake. Vincent yeye hana wasiwasi, akataja tu pale kwamba baba yangu alikuwa anaitwa Chief Ferdinand. Kutaja tu jina lile, mzee akashtuka. Chief Ferdinand, unamaanisha wewe ni mtoto wa Ferdinand? Vincent anashangaa, imekuwaje tena? Anauliza, kwani unamjua baba yangu? Mama pale akakazia, mama wangu Ferdinand huyu huyu ambaye ulimfanyia kazi kwake miaka yote? Baba anakazia, Ferdinand Wabogo. Ah, namjua sana, ndio maana nilikwambia sura yako sio ngeni kwangu. Vincent akasema, samahani, lakini unamjua vipi baba yangu? Mzee anasema hakuna shida ya kuniomba msamaha. Baba wako alikuwa mtu mwema sana kwangu. Nimefanya kazi kwake kwa muda mrefu hapo zamani, na yeye ndiye aliyechangia maisha yangu kuwa hapa nilipo. Vincent bado haelewi, anauliza kivipi, lakini nielekeze. Basi mzee pale akakumbushia enzi zake, alikuwa ni mlinzi wa babake na Vincent, na huo hapo ndio ulikuwa mjengo wao, na hapa bado hatuelewi ilikuwaje Vincent akawa mtaani kule. Siku nyingine hapa babake na Vincent alimuita mzee hapa, sasa umefika muda wa kuacha uende. Basi mzee akaomba msamaha sana, kwani nimekukosea nini mpaka unasema mimi niondoke kwako? Sina maisha zaidi ya haya na kutegemea wewe hapa. Leo ukisema niondoke, hata binti yangu mdogo yule itakuwa ni changamoto. Babake Vincent akasema ukweli ni kwamba mambo sio mazuri upande wangu, hivyo nitakuacha uondoke, lakini nitaangalia namna gani bora ambao utaondoka, kwa sababu najua una familia.
Baba Vincent akasema, nataka nikukabidhi kwa rafiki yangu mmoja ili ufanye naye biashara ambazo ni biashara kubwa, na hiyo itakufanya uwe mkubwa, ambao mimi nimefanya naye kwa muda mrefu. Mzee anauliza, ni kweli unayoyasema? Baba Vincent anasema ndiyo, umenisaidia mengi sana, sasa ni zamu yangu kukufanyia mambo makubwa kabla mimi sijaendelea na mambo mengine. Baba yako mlinzi hapa haamini kama anapewa kazi ya juu zaidi, anaona kama anafukuzwa kazi hapa, ila kwa sababu ya imani yake kwa mzee hapa akasema, mimi nakuamini wewe na haya maneno lazima yatimie. Basi ndio hao wapo, babake Vincent na babake Ria wakaenda kwenye familia hii ya kitajiri, ambapo baba Ria akatambulishwa kama mfanyabiashara mpya ambaye wanatakiwa kushirikiana naye na hii familia ya kitajiri, ambapo hii familia ndiyo ya yule mshikaji mpenzi wake na Ria ambaye anaitwa Dennis, ambaye Ria hamtaki, anamtaka Vincent kwa sasa. Mzee ndiyo huyo anamwambia Vincent kwamba kuanzia hapo maisha yangu yakabadilika, babako ni mtu mwema sana. Vincent akasema ndiyo, alikuwa ni mtu sana. Mama naye anakazia pale. Sasa mzee ilibidi aulize, kwani anaendeleaje sasa? Maana ni muda na sijamuona, tulipotezana. Ndio hapo sasa mzee anasema, nilikuja mpaka kwenye nyumba ambayo mlikuwa mkiishi, lakini mlinzi alikataa niingie. Anauliza sasa nini kilitokea baada ya hapo? Kabla hajaelezea, mara ugeni unaingia pale. Hii ndio ile familia ambayo sasa iliwabadilishia maisha. Huyu mshikaji Dennis ndio anataka kumuoa Ria na Ria hamtaki sasa. Hapo ndo anaenda kuharibu mambo ndani ya isee. Itakuwaje huko? Itakuwa noma sasa. Dennis anafika pale anamwita Ria bebe. Ria naye anasema usiniite hilo jina. Vincent naye ameanza kuwa na wivu na huyu bibi Ria. Jamaa akasema naitwa Vincent, nice to meet you. Dennis anasema twende bu tukaongee na wewe nyamaza. Ria naye hataki tena kusikia chochote kutoka kwa huyu Dennis. Vincent kabidi aingilie pale kwamba usimlazimishe binti hapa, kama hataki kitu basi unatakiwa umsikilize. Saa ngapi Dennis asianzishe ugomvi pale? Pale pale Vincent akaona isiwe shida, ngoja tu atoke nje kwanza, maana pale makelele anaweza akampiga mtu pale. Kaja nje hapa mzee sasa naye ilibidi amfuate huyu amtulize, maana Vincent hajaelezea ilikuwaje na babake yuko wapi kwa sasa. Vincent anasema kiukweli mambo yangu si mazuri kabisa. Yaani hapa nilipo napambana kwa ajili ya chakula tu cha siku. Nilipoteza kila kitu baada ya babangu kufa, kuanzia nyumba na hata fedha sikubahatika kuambulia. Anasimulia hapa alipigiwa simu na babake kwamba arudi nyumbani haraka. Anasema sina muda mrefu wa kuwepo hai, nataka kukuona wewe. Du, ile ilimchanganya sana Vincent. Basi Vincent anasema safari ile ilikuwa ni ya mwisho ya yeye kuonana na mzee. Alimpigia tu rafiki yake mmoja ili amshike mkono mtoto wake, lakini hata huyo rafiki yake alimkataa. Baada ya siku kadhaa tu watu wa benki walikuja pale na kudai kuwa nyumba ile na baadhi ya shares zinatakiwa kuchukuliwa kwa ajili ya kulipa sehemu ya mkopo wa baba yake. Pale ndipo dira nzima ya maisha ya Vincent ikapotea. Ilibidi sasa auze vitu vyake vyote vile vidogo mpaka simu, aende huko Lagos kwa ndugu zake. Lakini kwa bahati mbaya hata ile hela nayo haikutosha, ndipo safari yake ikabakia tu kuishia mtaani, na akaona aanze kujishughulisha na kazi ndogo ndogo ili apate kula kwanza. Na jalalani pale ndipo binti yake Ria akamkuta kama bahati tu, akamchukua ili waanze maisha mengine. Aisee, Ria naye alikuwa pale tayari anasikiliza ule mkasa, na mzee hapa anaumia sana. Hakuamini kama mtoto wa mtu aliyempa njia ya maisha ndio huyo anateseka. Sasa jamaa yako huku Dennis anamnyanyasa sana Ria kwa sababu hii familia walijiona kama ni haki yao kumchukua huyu bibi Ria. Hawa wameingia hapo, wapo moto kweli, baba haelewi na Vincent naye haelewi. Akasema tu mwachie huyo mara moja. Wakati anatafakari pale, Dennis akala mkono mzito. Pale mama haelewi, alipiga kelele pale. Mtoto wake kachapwa kwanza ili akae sawa. Ria pale naye akakataa kwamba hataki tena familia ile imfuate popote pale. Kuanzia siku ile wasimtambue tena kama ataolewa nao. Basi mzee akawafukuza mama na mtoto wake, hapa hataki utani tena. Ria pale akamtuliza baba yake, ana hasira sana, yani ameumia mno kuona mtoto wa bosi wake wa zamani anateseka vile, lakini pia anajutia udhalilishaji ambao binti yake anapitia pale mbele yao, kwani yeye ndo kasababisha. Aliruhusu ile familia iwatawale, kwani waliwapa msaada wa kuwatambulisha katika biashara mpya ambazo ziliwapa mafanikio. Akamwambia Vincent, sogea hapa mbele. Akasema, kwa sababu ya baba yako naomba nikusaidie kwa namna utakayotaka. Sijawahi kumshukuru baba yako, basi naomba nifanye hivyo kwako. Vincent anasema, usijali, mimi nitapambana tu, nitakuwa sawa. Usijali mzee wangu. Basi mzee akasema, mimi nitafanya jambo kwa ajili yako. Sogea hapa mwanangu. Na mambo mazuri haya.
Hawa hapa sasa jamaa zako, penzi zito kilo 150 huku. Kila mtu haamini, maisha yao ni kama sinema, yani hawakutarajia hata kama watakuwa wapenzi na mambo yatatokea kwamba familia zao zinafahamiana. Hapa siku nyingine Vincent alirudi kumpa habari njema kwamba amepata tayari kazi na pa kuanzia kwenye maisha yake, sasa anaiona nuru. Basi mzee alifurahi sana kusikia zile habari njema. Basi ndio hivyo, mwisho hapa Vincent alienda kuishi na mpenzi wake Ria na maisha yao yakawa bora zaidi kuliko namna ambavyo yalionekana yatakuwa mwanzo. Na huo ndio mwisho wa filamu yetu hii.